Lakini niwatie moyo kwamba musicians, singers and everybody, seek the anointing. Tafuta upako wa Roho Mtakatifu, lakini sio kwa ajili ya huduma, kwa ajili yako mwenyewe, to change your life, sio kwa ajili ya huduma. Wote tunafunga na kuomba kwa ajili ya huduma. Kuna mmoja niambia akasema, "Pastor, yani mimi nikiwa na huduma nafunga na kuomba na fast nikiwa na ministry, nikishuka mambo yangu madhaifu yangu naendelea, lakini nikiwa na huduma wiki hiyo najifungia na mtafuta Bwana." Alikuwa honest, unajua eh? Na wengi tunafanya, lakini Mungu anachotaka, anataka tuwe halisi. Let's be real, tuwe nini? Halisi. Sasa siku hizi watu wengi wanaimba nyimbo za worship, lakini sio worshipers, na ni kitu kibaya sana. Ni bora uimbe nyimbo nyingine. Unasema you sing a love song to God, unaimba wimbo wa upendo kwa Bwana wakati humpendi Bwana. Nakupenda, lakini moyo haupendi. That's what I mean. Na inakuwa vituko, yani kuingia kwenye ibada ambayo watu wanajaribu kuvuta hisia nini na nini na nini, lakini there's nothing happening, inaboa. Inafanya nini? Ina sio halisi. Sasa ukirekodi nyimbo, you write a song whatever, na sio halisi, haitafika mbali. Kwa hiyo music is powerful. Music is very powerful. Kawaida muziki uwe na upako au una upako, muziki nini? Una nguvu. Muziki generally, music is what? Is powerful. Ndio sababu sasa hivi wanafanya therapy. Therapy ya nini? Ya music, madaktari. Yaani kuna aina ya muziki ipigwa therapy. Watu wanafanywa therapy ya nini? Na music. Music is what? Powerful. Kwa hiyo muziki tu unaweza entertain watu, wa stress zikatoka, watu wakajisikia vizuri. It's powerful. But muziki ambao una anointed music sio tu unaishia kwenye nafsi na kuentertain, transforms lives. Ndio tofauti. Una nguvu ya kubadilisha. Ndio tofauti ya music waliopiga muziki wengine na Daudi. Daudi alipoingia ikulu kwa Sauli, Biblia inasema alipocheza music, alipopiga tu mapepo yanamtoka. Mwingine angepiga akasikia stress zimepungua. Hata pombe zinapunguza stress. Wenye pombe wanalewa, wanasahau, wakiamka zipo. So music unaweza kufanya tu kwa relax kidogo ukapunguza stress. But the anointed music will transform hearts, maisha ya watu. Na ndicho nachoomba kwa wote kwamba let's, na hii inatoka ndani yetu. Let's be real, tuwe na Mungu ndani yetu. Tuimbe ujumbe tunaoishi. Never sing a song ujumbe ambao hauishi. Jamani, si nikahubiri, lakini Mungu abariki sana. Nitaka kusema machache kwa sababu kuna waimbaji wengi na musicians. Naona tu niseme machache ya kututia moyo na kushauri kwamba with that anointing you go far. Amen. Ukiona upako, huduma, watu wote wenye anointing, huduma zao zinaenda miaka kwa miaka kwa miaka kwa miaka. Wanaoenda na style, style ikiisha nao umeisha. Si unajua kuna style, kuna movement ya style, eh? Kuna style za music inaenda na wave na time. Kwa sababu kuna watu wanaenda na wave ya nini? Ya style ambayo labda sasa hivi unatoa album kwa style, unafanyaje? No. Na mashauri kwamba tambua wito wako. Know your calling. Muziki sio huduma. Music is not a ministry, singing is not a ministry. Unajua kuimba sio huduma. Na kupiga muziki sio huduma. Muziki ingekuwa ni huduma, Diamond angekuwa na ministry, si inaitwaje? Diamond. Sawa eh? Eh? Wasafi Ministry. Asante sana. Kwa hiyo lakini muziki unabeba kilichomo ndani yako. Your ministry is in you. Huduma iko ndani yako. Kwa hiyo kinachotoka ndani yako ila music is the medium, ni chombo cha kufikisha ujumbe wako. Ndio sababu hata waimbaji, kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna worshipers, kuna ministry mbalimbali. Ni vizuri utambue ministry yako, uwe na identity yako, usi you know. Na la mwisho, samahani Rehema. La mwisho, know God's timing. Hii kitu Rehema ametulia sana. Unajua alikuwepo. Mimi nilifanyia project 2 years ago, ni salama.
Alikuwepo, nafikiri wengine hata chuo alikuwa anafanya, alikuwepo, lakini katulia. Sasa na wewe usione leo tuko na Chanzo na ukatafuta bana na nini, ukasema na mimi naita, nakwambia itagoma.
Kaita kwako mwisho.
Kwa hiyo no timing. Jua timing, God's nini? Timing. Bwana Yesu asifiwe. Jua timing.